Kwanza tumesign mkataba na kocha wetu Mgunda kwa hii short term contract. Mwalimu anafanya vizuri. Kile ambacho tulimwomba afanye ametekeleza vyote. Mwalimu tunamwamini sana, tunajua anaweza kutufikisha mbali, anaelewa ligi ya ndani, anaelewa vipi kwa handle wachezaji na vipi tunaweza kupata maximum output ya wachezaji. Kwenye kuimarisha technical bench, kila siku unaweza kufikiria leo taimarisha goalkeeping, taimarisha fitness na kadhalika. So labda kule mbele utaona Simba itaanza kutangaza nafasi mbalimbali, but kikubwa sisi tunamwamini mwalimu wetu, tuko nyuma ya mwalimu wetu na tunamtakia kila heri kwenye mechi yetu ya Primeiro de Agosto, kwa sababu tunajua mwalimu wetu anaweza kutupa kitu kikubwa. Ana uzoefu, ameonyesha uwezo wake. Unajua kuwa na clean sheet 6 mfululizo sio jambo ndogo at all, na unaweza kumpongeza goalkeeper, but lazima uanze na mwalimu ambaye ametengeneza ile team, alikuwa anafundisha ile team na kutoa motisha tactically kwa ile team. So lazima tumpongeze mwalimu wetu, but kule mbele kuna baadhi ya nafasi tunaenda kuboresha zaidi.
Kwa nafasi yenu nyinyi kama Simba, hamuoni kama hii ni nafasi ya kumpa Juma Mgunda, pengine tukamtengeneza Pitso Mosimane mpya ambaye aliaminiwa akapewa muda na nafasi, Simba ikamtengeneza kocha mwingine bora Afrika?
Hawezi kujua. Mi namwamini sana, najua ana uwezo mkubwa na already ameshajenga historia. Hajawahi kutokea timu ya Tanzania iko chini ya usimamizi wa kocha wote wawili, head coach, assistant coach wa Tanzania, na wamewahi kushinda mechi mbili mfululizo za kwanza kwenye Champions League. Haijawahi kutokea. So already ameshajenga CV na I'm sure saizi ukifungua simu yake anapigiwa na watu wengi, yuko Zambia, sijui Uganda, watu wengi wanamhitaji. But yeye ameamua kuwa loyal na Simba, kusema kwamba bado sijamaliza kazi yangu, bado na kitu ya kuprove na taonesha uwezo wangu zaidi.